Na mwanahabari kutoka nchini Ivory Coast. Huyu ni moja ya wanahabari mashuhuri nchini Ivory Coast kwa uwezo wake mkubwa kuweza kuripoti vyema taarifa kuhusu wachezaji mbalimbali na soka la huko. Anaitwa Jules Sweswede Tovodounon. Huyu ni mwanahabari akiandikia pia Foot United, Africa Foot United, na nimezungumza naye kwa sababu huyu aliandika makala mojawapo ya kusikitishwa na kile ambacho anakiona kinatokea kwa soka la Ivory Coast, hasa timu ya ASEC Mimosas kuruhusu wachezaji wake kirahisi kuondoka katika mafanikio makubwa, wachezaji wakubwa wanaondoka. Kwa hiyo nazungumza naye hapa kuniambia kwanza mambo matatu makubwa. Kwanza nataka nifahamu kutoka kwako wewe Jules, kwa namna ambavyo unamfahamu Aubin Kramo ni nani hasa katika upande wa uwezo wake.
Aubin Kramo is a powerful, fast and technical attacker with an ease of passing in one-on-one. Versatile, he can play on both sides in attack. He was one of the strong men of the ASEC Mimosas season, which made the double National Cup championship. But he was especially valuable in the CAF Confederation Cup to guide the Mimos. Aubin Kramo is still a player of the future and who can still progress. He can still progress. This is the first time that he will.
Lakini vipi kuhusiana na maisha yake katika timu ya taifa ya Ivory Coast, na huyu hajawahi kutoka nje ya nchi?
First of all, it should be noted that Aubin Kramo has spent his entire career in Côte d'Ivoire. He had meanwhile left the Mimo to make some experiences at Africa Sport and FC San Pedro before returning to ASEC Mimosas. He only discovered the national team during the last CHAN in Algeria, with 3 games played for a 1 goal scored.
Vipi huko wamepokeaje nchini ya Ivory Coast kuhusiana na uamuzi wake kwenda Simba? Maana kulikuwa na taarifa kwamba anahitajika katika timu mbalimbali ikiwemo timu ya Raja Casablanca Morocco, ambao wana mzigo mkubwa.
It is true that seeing him sign for Simba SC is a bit of surprise, since he was also courted in Morocco, where he doesn't really have a language barrier. But it is still a very good opportunity for him. Football in Tanzania has evolved a lot with a very professional environment. Aubin will also have the opportunity to progress in his game, since the level is clearly above that of Ivorian football today. I just wish him the best and that he can help Simba SC achieve his goals.
Nipo hapa kwa ajili ya kufahamisha mengi juu ya mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast msimu huu, Kramo Aubin, ambaye ametangazwa kuwa mchezaji mpya wa timu ya Simba. Utafahamu vingi kumuhusu kutoka vyanzo vya uhakika huko nchini Ivory Coast. Sasa katika usiku wa tarehe 23 katika tuzo za pili za Ivory Coast inafahamika kama Ivorian Football Gala Dinner, huyu nyota mpya wa Simba Kramo Aubin alitangazwa kuwa mchezaji bora wa ligi, yeye akitumikia timu ya ASEC Mimosas, na kocha bora alikuwa Nri Romarich wa Plateau, na golikipa bora alikuwa ni Kwasi Rich wa San Pedro, na mfungaji bora alikuwa ni Dibi Barenge wa San Pedro. Kwanza kuona yeye aliibuka kuwa mfungaji bora katika tuzo hizi ambazo kiujumla mchezaji bora wa mwaka wa Ivory Coast alikuwa ni nyota Sangare Ibrahim kutoka PSV ya Uholanzi. Ulikuwa ni usiku mkubwa sana ambao ulihudhuriwa na watu wengi sana kama Yao Kouassi, kulikuwa na Gervinho, kulikuwa na Tiene Siaka, kulikuwa na Didier Zokora ambao walipokea tuzo za heshima kutokana na kufanya makubwa na kuitangaza nchi ya Ivory Coast. Na kwenda kwenye vitu muhimu tu, kwanza msimu huu ukubwa wake hautamkwi bila namba. Huyu ni mchezaji ambaye amefunga bao 15 katika mashindano yote na akitengeneza asisti 10 kwa msimu huu tu peke yake, huyu nyota mpya wa Simba Aubin Kramo. Sasa Kramo kwenye upande wa mashindano ya kimataifa kwa maana klabu bingwa na kombe la shirikisho amefunga bao 7. Bao 3 hizi kazifunga kwenye hatua za awali za klabu bingwa, bahati mbaya hakufuzu kuingia makundi. Kwa hiyo kwenye mechi 12 za kombe la shirikisho akaja kufunga bao 4 katika michezo 12. Kwa hiyo kijumla akafunga bao 7 katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo msimu huu umekuwa ni moja ya msimu wake bora kabisa, nyota huyu ambaye amejiunga na Simba Aubin Kramo. Na navyozungumza nawe, taarifa za leo katika moja ya website za michezo hapa barani Afrika, Foot zimemtangaza Aubin Kramo kati ya wachezaji 7 ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa mwaka uliomalizika. Unaweza kuona ukubwa wake, amebeba taji akiwa na ASEC Mimosas katika ligi ya Ivory Coast, lakini pia amefika hatua nusu fainali ya kombe la shirikisho. Kama nakumbuka, walitolewa na USM Alger ambao walikuja kuwafunga Yanga katika mchezo wa fainali, walitoka na usare nyumbani, sare tasa, wakaenda kufungwa goli 2-0 kwao na wakashindwa kusonga mbele kukutana na timu nyingine ambayo ilifika fainali, Yanga, katika kombe la shirikisho la soka barani Afrika. Sasa huyu ni moja ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Mwanahabari kutoka Ivory Coast, Jules Tovodounon, aliwahi kuandika makala kubwa ya masikitiko kuhusiana na nchi ya Ivory Coast ama ligi ya Ivory Coast kuwa kama chakula kwa timu nyingine kubwa za Afrika, kwa maana ligi yao inashindwa kuwatunza wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Katika taarifa hii aliweza kuwataja baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wazuri, lakini baada ya muda akaondoka, na mojawapo ambaye alikuwa amemwandika sana alikuwa ni Aubin Kramo Kouame, nyota miaka 27, kwa sababu akimtaja mchezaji kama Stephane Aziz Ki na Karimu Konate kutoka ASEC Mimosas ambao wamepotea kirahisi kutoka katika timu hiyo, pamoja na kuonesha ubora mkubwa sana. Sasa huyu Aubin Kramo yeye alikuwa anawaniwa na timu mbili, timu ya Simba Sports Club na Raja Casablanca. Timu zote hizi mbili zilikuwa katika mazungumzo ya kuweza kunasa saini yake. Sasa sijajua kwa nini ameamua kuja Simba, kwa sababu kiuhalisia timu za Afrika Kaskazini zina fedha nyingi, na mchezaji yote akitakiwa na timu za Afrika Kaskazini rahisi kwenda, kwa sababu kule fedha ni uhakika. Sijajua kwa nini kaja Simba. Ni Raja Casablanca kuonyesha nia ya kweli ya kumhitaji, kwa maana ya kulazimisha dili ifanyike kwa gharama yoyote, ama mchezaji mwenyewe amekuwa na hofu ya kwenda kaskazini, kwa kuna baadhi ya wachezaji wanaogopa kwenda kucheza ligi kama ya Morocco kutokana na ushindani wake, na kuamua kukubali kupokea vitita vya fedha kutoka katika ligi kama za Afrika Mashariki, kama ilivyo kwa mwenzake Stephane Aziz Ki ambaye amejiunga na timu ya Yanga. Huyu Aubin Kramo Kouame ana urefu wa futi 5, si mrefu sana kama walivyokuwa watu wengi kutoka Afrika Magharibi, haswa nchini Ivory Coast, na tumezoea asipokuwa mrefu, akiwa mfupi basi atakuwa pande la mtu, lakini amevikosa vitu vyote viwili, sio pande la mtu sana na sio mrefu kabisa. Kwa hiyo yupo wastani na ana mwili wa wastani, ni mnyumbulifu na nafasi yake halisia ni winga, iwe kushoto au kulia, lakini kuna baadhi ya timu zilimtumia kama kiungo wa kati, ikiwemo timu ya San Pedro shakumtumia kama kiungo wa kati, na kuna wakati alikuwa anatumika kama mshambuliaji, na hata katika timu ya taifa ya Ivory Coast pia ashatumika kama mshambuliaji. Kwa hiyo anaweza kuhudumu katika nafasi nyingi, lakini nafasi zake usizichanganye. Halisia ni winga kushoto ama kulia, lakini anatumika sana akikaa upande wa kushoto kutokana na uwezo wake mkubwa akiutumia mguu wake wa kulia.